Nipo hapa kwa ajili ya kukupa full information ambazo pengine wewe huzipati kwa wakati, na sehemu pekee ambayo tunakupa full information ni Metro Media TZ Online, au sio bwana? Nenda pale subscribe kwa mwanafamilia, mimi nakuletea mambo ya kutosha tu, au sio bwana? Mr Newspaper hapa. Hakuna sehemu pekee, kuna sehemu ambayo inaweza kuwaweka wasanii kwa karibu kama kwenye michezo, na hicho kitu nimekiona hata Ulaya. Unajua Ulaya, nchi zilizoendelea kama Marekani, ukienda kwenye viwanja vya basketball, unajua Marekani basketball ndo kama kitovu yani cha kama mchezo mkubwa yani, ni mchezo mkubwa ambao unafuatiliwa sana na watu, especially wasanii. Unakuta kwenye basketball wasanii wengi unawakuta pale kwenye basketball, kina DJ Khaled, unakuta kina Rick Ross, unakuta kina Chris Brown, Chris Breezy, kina Tiger. Wasanii kibao unawakuta pale wanakaa wanafuatilia nini, alafu hawana habari wala nini. Sasa hicho kitu nimekiona na Bongo kinatengenezwa na ni kizuri sana. Tuna timu ya mpira wa kikapu hapa inamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Mzenji, inaitwa Dar City au Dar City, ambayo imefanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali kama sikosei, nusu fainali ambao wataenda kucheza South Africa. Sina hakika sana, mimi ninachotaka kuzungumzia ni swala lingine kabisa. Nimeona baadhi ya wasanii wakisupport timu ya Dar City. Nimeona baadhi ya wasanii hapa juzi, kama sio jana, Dar City ilikuwa Kenya, ambapo walienda kucheza mchezo wao nchini Kenya pale. Lakini katika tupsi walioongozana nao watu waliobahatika kwenda, nilimuona Harmonize, nilimuona Rayvanny Vanny Boy, nikamwona manager wa Diamond Platnumz Sallam SK Mendes, nilimuona Bidazen Twanga Ratwizi. Wale wameibeba bendera ya Dar City. Na unajua sehemu yote ni michezo, afu kukaa na fans ambao pia ni macelebrity, watu wakubwa, kidogo mchezo unakuwa unavutia na unakuwa na hamasa kubwa sana, kitu ambacho kimevutia sana. Na Dar City ni timu ya kikapu ambayo kila inapoenda kucheza lazima ukutane na wasanii. Mara kibao tunamuonaga Aba, tunamuona Jaiva, tunamuona sorry, tunamuona nani, wasanii wanaendaenda pale wengi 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 wengi. Wasanii kibao tunaonaga pale wanaendaga kwa ajili ya kufuatilia ile michuano, kufuatilia timu yao ya Dar City. Dar City ni kwa sasa ni timu ya kikapu hapa Bongo ambayo ni kubwa sana, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana katika upande wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Dar City, ambapo ndani yake kulikuwa na mmoja kati ya Watanzania waliobahatika kucheza NBA kikapu nchini Marekani, namzungumzia Hasheem Thabeet ambaye anawaongoza vijana wale kwenda kufika nchi ya ahadi. Yaani timu ya kikapu yenye morali na motisha mkali ya kutosha, unajua wana vibe, wana mizuka. Sasa tukawa tumeona Rayvanny baada ile show, baada ile mechi walienda kula bata kidogo, basi Rayvanny akawa anawaburudisha Dar City pale kwa kupiga freestyle. Oya, ni noma, ni noma sana. Noma sana. Freestyle kali sana. Utaziona hiyo freestyle, utaona kitu alichokifanya Rayvanny hapa. Nafikiri labda unakiona anachokifanya Rayvanny. Umeona hilo balaa hilo? Hilo balaa sio poa. Yaani ni uwezo wa hali ya juu anaoonyesha Vanny Boy, na nini ni mwendelezo wake tu, kwa sababu Vanny Boy kwenye upande wa freestyle ni mzuri sana. Upande wa kutengeneza maneno ya papo kwa papo ni mzuri sana, iwe ya kurap iwe ya kuimba. Kwa mfano hapo anaimba lakini ni freestyle mbele ya wachezaji wa Dar City. Dar City inajiandaa kwenda nchini South Africa. Sijajua sasa nchini South Africa kijiji kitaongozana kama walivyoongozana baadhi ya wasanii ambao tumewaona kwenda mpaka South Africa. Nafikiri pia I hope watu wataenda vile vile mpaka South Africa, na tuisupport, tuipe nguvu, au sio bwana? Kwa sababu ndio timu yetu. Tukitoka tushasupport vitu vingi vya kimichezo, especially mpira. Tumesupport sana mpira wanaume, wanawake. Sasa ifikie hatua tunahama kidogo, Tuna support na upande huu wa pili, kwa sababu tayari tushaanza kuona mwanga wapi wanaelekea, wapi wanaelekea. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu. Wasanii hawa wametuonesha tu kwa jinsi gani tunatakiwa sisi tufanye, kitu gani ambacho sisi tunatakiwa tukifanye. Harmonize ametuonesha, Sallam SK Mendes ametuonesha, Twanga la Twizy B Dozen ametuonyesha, lakini Vanny Boy Rayvanny ametuonyesha. Sasa tumebaki wakina sisi, sisi ni wakina nani? Sisi ni wakina nani tushinde kusupport ili jahazi la Dar City kuweza kufika sehemu nzuri na kujivunia brand yetu Chata Tanzania, au sio? Kwa sababu ndio wao kwa sasa hivi ndio wameishikilia East Africa katika upande wa mpira wa kikapu. Hilo ndo niloliona, lakini hapa nitakuacha na hizo freestyle za Vanny Boy, au sio bwana? Mimi naitwa DJ Don David Don Mr Newspaper. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.